Siku ya kesho tuna mchezo maalum kabisa ambao ni fainali ya netiboli pamoja na football, lakini pia kwa sababu ya mahusiano mazuri ambayo tuko nayo, sio tu ya kibiashara, lakini pia ya kijamii ambayo sisi kama CRDB tunaigusa siku kwa siku, tumeona vyema tupate nafasi ya kuweza kuonyeshana nguvu kidogo na viongozi wetu wa dini, tuweze kugawiana baraka kidogo, lakini pia tuweze kuendelea kujenga mahusiano na kujenga jamii yenye amani na utulivu katika mkoa wa Arusha pamoja na nchi nzima. Tumefurahi kuwa na nyinyi kwa mara nyingine tena, na leo tutakabidhiana vifaa ambavyo tutavitumia katika michezo yetu kwa siku ya kesho, na tutaamini huu utakuwa ni mwanzo wa mahusiano na mashirikiano mazuri kati ya benki yetu na uongozi wa kamati nzima ya amani na maridhiano ya Tanzania, lakini pia na hapa Arusha kwa ujumla. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Sasa naomba kiongozi atuongoze kwenye zoezi zima litakalofuata. Asante sana.
Yeye ni mwanajumuiya ya Maridhiano. Yeye ni mjumbe kwenye kamati ya maadili ya taifa ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani. Tupigie makofi yake katika hilo. Lakini pia nimpongeze kwa uongozi wake bora katika benki hii ya CRDB. Benki ya CRDB ukienda vijijini utaikuta, ukienda kwa watu wa ngazi ya juu sana utaikuta, ukija kwa watu wa chini sana utaikuta. Kwa hiyo naomba nikupongeze MD kwa uongozi wako na kwa wafanyakazi wote wa CRDB. Jambo kubwa, mwenyekiti wetu taifa Alhaji Musa Salum anaingia leo. Na kwa nini anakuja? Aliposikia kwamba MD rafiki yangu Msekela atakuwa uwanjani, akaona utatuonea. Kwa hiyo Mheshimiwa Musa Salum akasema ataingia Arusha ili kuhakikisha kesho CRDB tunawachapa magoli yote bila. Baada ya kusema hayo, naomba niseme hivi, hili lisiwe la kwanza na mwisho la CRDB kufanya na viongozi wa dini, lakini kama ambavyo tumekuwa tukifanya mara nyingi pamoja, naomba tuendelee na sisi viongozi wa dini tuko tayari kushirikiana, lakini kesho tutawaonyesha mfano. Asante.
Asante sana, asante sana, tumesikia tamu hizo. Naam, karibu kiongozi kwa kuweza kutoa neno fupi. Asante.
Tanzania yetu, amani kwanza. Na mimi kama alivyosema katibu mkuu, mimi sitasema mengi, lakini tu naahidi kwamba watu wa benki mmejipanga, kwa sababu mimi nitakuwa ni mpigaji wa chenga hatari sana. Sasa nataraji kwamba wale ambao watakaa beki kule wajiandae, kwa sababu na imani kwamba nitakuwa napita mpaka golini, naenda kukutana na golikipa mimi mwenyewe. Nishukuru sana kwa benki yetu. Kwa kweli benki yetu hii sisi tunaipenda, ni benki inayotuhudumia na hasa kwa sisi Waislamu kuna akaunti maalum ile Albaraka. Kwa hiyo na tumefungua matawi mengi. Kwa hiyo habari ile ya sisi kukwepa kuweka benki tena kutokana na riba haipo kwenu, na ndio maana benki yenu kuanzia mufti wetu wa Tanzania ametuelekeza sote tumefungua akaunti zetu kwenu. Kwa hiyo tunawapenda, mnafanya kazi vizuri na tutaendelea kushirikiana na nyinyi, wala hakuna wasiwasi wote, ila tu na hili mliotufanyia kwamba la kuhakikisha kwamba mnakutana na viongozi wa dini, tumefurahi sana. Kwanza mmetuheshimisha na tumeona umuhimu wenu, kumbe mnatujali sana. Ndio maana mngelichagua timu yoyote ya kucheza nayo, lakini mkaona hapana, sisi tukutane na viongozi wa dini, na najua mtapata upako mkubwa tu na baraka ni nyingi sana mtazizoa kwa viongozi wa dini. Ndio maana tukasema safari hii hata refa wetu sisi atakuwa ni RPC, japo aliyochagua ndio atakuwa refa, kwa sababu najua kwamba huyu kazi yake itakuwa sana ni kutizama kwamba nyinyi hamtuoneonei viongozi wa dini. Kwa hiyo nafurahi tutawafunga sana kutokana na hilo. Mungu awabariki sana.
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Viongozi wangu wa dini, mwenzangu alipokuja hapa alieleza kwa kirefu, ambaye ni anasimamia mambo ya rasilimali watu, lakini na nyinyi mlipokuja hapa mmeeleza vizuri kwa kirefu, na mnajua mimi ni Mmoja wapo katika kamati moja katika chombo chenu. Kuna siri za nje na siri za ndani. Kwa hiyo inabidi mjiandae vizuri sana, ingawa nitatumia uzalendo zaidi kesho, kwa sababu nacheza ndani nje, kwa maana niko upande wa kwenu, niko upande wa huku, ili kuwa mchezo mzuri. Lakini kipekee nichukue fursa hii kuwashukuru sana viongozi wetu wa mkoa hapa Arusha na kumshukuru mwenyekiti ambaye anakuja, lakini kukushukuru sana kamanda kwa kujitolea kwanza kuwa refarii. Vijana wangu walianza kuogopa kwamba mchezo wa mpira ni mchezo ambao una techniques na hatuna AVR, sababu atakuwa na ile chombo cha AVR kuona kwamba hii rafu ilikuwa ni ya nguvu au si ya nguvu. Hata waliposikia kwamba refarii ni kamanda, alisema unajua kule sehemu za jeshi hizi kudondoka ni kizembe huwa sio kosa, aidha uvunjike mkono au mguu, inaweza kawa faulu kwa vijana. Lakini RPC ameniambia atacheza vizuri sana, kwa na sisi tunakuahidi kucheza mchezo mzuri, lakini mchezo huu ambao tumekuwa nao tutakuwa nao kesho ni mchezo wa kuongeza mshikamano, upendo na kuendelea kuwa na mshikamano pamoja. Nichukue fursa hii kumpongeza sana meneja wa kanda kwa kuwa mbunifu katika hilo na kuonyesha ukaribu zaidi. Na kama nilivyosema, sisi kwetu hii ni sehemu ya kazi yetu ya kijamii. Tutaendelea kushirikiana karibu na mchezo wa kesho ukatuunganishe zaidi, ili tupate baraka zenu na benki yetu iweze kuwa na ustawi wa hali ya juu. Niwatakie mchezo mzuri kesho, niwakaribishe kwa karibu sana, tushirikiane vizuri hapo kesho. Asanteni sana na karibu sana.
Asante sana, niwashukuru sana viongozi wetu. Hadi kufikia hapo tumefikia mwisho wa zoezi letu, na niombe tuweze kujumuika pamoja.